Leo ni aje ni aje, mambo vipi? Uko poa? Unajisikiaje? Unajisikia utamu? Eh? Karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Bwana, tarehe 8 mwezi wa 3 waga tunaadhimisha ile siku ya wanawake duniani. So shout out sana kwa wanawake wote siku hii hapa ya leo. Bwana, mimi naitwa Suzy, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Kumbuka kwamba Timeless Salon waga ndio anasimamia mpango mzima wa nywele zangu. Look at my hair. Crazy color fulani hivi nzuri kabisa. Makeup yangu, kucha zangu, kila kitu kimekaa fresh. Asante sana kwa ukitaka kupendeza, ukitaka kuwa na muonekano mzuri, ukitaka kuvutia, kila unapopita mtu ajiulize, he, jamani we dada, we kaka, umefanya muonekano wako wapi? Bwana, Timeless Salon ndio sehemu ya kufika ambapo utapata vitu vyote, manicure, pedicure, kila kitu utakipata pale. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga, pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko wanapatikana kwa jina moja tu la Timeless TZ. Alright, sasa hivi bwana ni time ya kukupa zile dondoo ambazo zimetrend ndani ya Tanzania, especially Bongo, Dar es Salaam. Bwana, leo tuko na mwanadada Isha Mashauzi. Huyu hapa waga anajiita jike la Simba, anasema mwanamke kwake ndio mpango mzima.
Mwanamke ni mpango mzima.
Lakini mtu mwingine ambaye tuko nao leo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV ni Man Fongo. Yeye anazungumzia ni kitu gani ambacho kilikwamisha ile collab yake ambayo alikuwa anategemea kuifanya yeye pamoja na Mr Blue.
Mkuu wa mkoa kipindi kile alivyosema amemwita ndugu yangu Mr Blue akaripoti.
Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Inabidi tufukunyue, tuangalie huko ndichi ni kitu gani ambacho kimehappen siku hii hapa leo. Bwana, Instagram, Facebook, Twitter, huko kote. Lakini leo nimekuandalia funny video ambayo naamini kabisa itakufanya siku yako imalizikie fresh, iende poa, ucheke. Unajua ukicheka bwana, uoga unaongeza siku za kuishi. So tuangalie KKM.
Do you remember me? I'm the
Look at that headmistress exactly like Toro Toro. Why you not laughing? Is it not fun?
Do you know me? Do you know that that headmistress is my mother? And I'm going to report you right now.
Do you know me? Do you know my name? Do you know the class I am? Thank God I'm going home.
See, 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 see. You think you have sense. I know your face. I'm going to report you to the headmistress.
This is not my real face, so look at my real face here.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV, lakini time hii hapa uoga inabidi tuangalie siku kama leo ni kitu gani ambacho kilikuwa kikubwa sana kwenye industry ya burudani. Lakini leo tunaangalia bio ya Bi Kidude. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kipindi hicho, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi hatunaye. So leo kwenye ENEWZ Shortback tumeona tukuwekee bio yake, mwangalie alipotoka na ni vitu gani ambavyo aliwahi kuvifanya kwenye industry ya muziki. Bwana, ENEWZ Shortback.
Yani ni kutaka lamu kwa jambo lisiokuwa, tahadhari na mwiko wakati wa kupakua. Yani ni kutaka lamu kwa jambo.
Hii ni ENEWZ Short Back. Bi Kidude aliyekuwa gwiji wa muziki katika bara la Afrika, jina lake halisi ni Fatma binti Baraka. Mwaka aliozaliwa haujulikani, ila anakisiwa alifariki katika umri wa miaka 102. Amefariki Aprili 17, 2013, Bubu, Zanzibar. Bi Kidude alikuwa msanii mkongwe na mahiri sana katika fani ya muziki wa mwambao ambao ulijulikana kwa jina la taarab. Muziki huu ambao ni mchanganyiko wa muziki toka nchi za Kiarabu na vionjo vya muziki wa Kiafrika umekita sana katika mwambao wa Afrika Mashariki, yaani Zanzibar, Mombasa, Lamu na kwingineko. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo aliyafanya Bi Kidude, anasema uimbaji aliuanza tangu alipokuwa na umri wa miaka 10 na alijifunza kutoka kwa msanii mkongwe na aliyetamba sana enzi hizo, Siti bint Saad. Katika historia ya kupinga ndoa za utotoni, alipokuwa na umri wa miaka 13, kwa mara ya kwanza alitoroka nyumbani kwao Zanzibar na kukimbilia Tanzania bara baada ya kulazimishwa kuolewa. Amekwishapata tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile ya tamasha la filamu la nchi za Jahazi, ZIFF, mwaka 1999. Tuzo hii ni ya maisha. Pia amekwishapata tuzo ya Womax. Nyimbo alizowahi kuimba ni pamoja na Muhogo wa Jang'ombe na anaimba kwa Kiswahili na Kiarabu. Hakuwahi kupata elimu nyingine zaidi ya Quran. Hii ni ENEWZ Short Back. Fatma Muna.
Fanya kana kutembea la sisi unifike, walimwengu walimwengu, kuna mmoja na lake. Fanya kana kutembea.
Nimemwona Bi Kidude, hakunaga mapicha picha ambayo aliwahi kutokea. Sijai kusikia kwamba ana date na nani, ametoka na nani, labda amepiga picha za uchi na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa hivi girls, oh my God, mara tufanye hivi, mara tufanye vile, mara yule kafanya hivi. Lakini yeye aliweza kuweka status yake mpaka alipoondoka duniani au alipoiaga dunia. Bado mpaka sasa hivi tunamkumbuka na yuko top of the game. Bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy na sasa hivi bwana ni time ya kukupa elimu story ambayo yametrend Bongo. Kama unavyojua leo tunabidi tuangalie Bongo kitu gani ambacho kime happen. Na story yetu ya kwanza leo, kama unavyojua leo ni siku ya wanawake duniani. So kitu ambacho inabidi tukifanye, mwanamke ndio ambaye anatufungulia show yetu ya leo. Hapa namzungumzia Isha Mashauzi. Bwana Isha Mashauzi amesema kwamba ngoma yake ambayo inahusu na wanawake sio kama ameitoa kama bonus track kwa ajili ya siku ya wanawake duniani, lakini ni kwamba ameitoa kama zawadi ambayo itapatikana katika ile album yake ambayo inategemea kutoka mwaka huu hapa 2017. Isha Mashauzi ni mmoja kati ya wasanii wa taarab ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry. Tunamwona alikuwa ametoka kidogo kama kwenye taarab, akawa ameingia kwenye mziki mwingine hivi, akawa ameimba kama, yani anaimba kama bendi bendi fulani hivi, na kama tunavyojua sasa hivi anafanya vizuri sana na ule mziki wake wa rumba. So inabidi tumpe shout out sana Isha Mashauzi. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumzia, amesema wanawake inabidi tujipende, tujiamini na tujilinde pia. So leo mimi nisiongee sana, tuko naye kwenye ENEWZ EastAfricaTV, muangalie akiwa anafunguka zaidi.
Siwezi kusema kwamba nimetoa bonus, lakini ni zawadi pia. Ni badavue kwa Kiswahili zaidi. Ni zawadi ya mwanamke kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimevizungumza humu. Nimezungumzia ukeketaji, nimezungumzia ndoa za utotoni, nimezungumzia mwanamke kupigwa, nimezungumzia mwanamke anapopenda. Kwa hiyo ni zawadi, ataipokea kwa sasa, lakini atakuja kuipata baadaye kwenye albamu yangu ya Nimpe Nani.
Okay, wimbo upo katika albamu yako, sio?
Ya, utakuwepo katika albamu yangu ya Nimpe Nani ambapo kutakuwa na takriban nyimbo kuanzia 8, 9 mpaka 10.
Lini albamu inaingia sokoni mama?
Bado kidogo nataka nikamilishe albamu yote, bado takriban nyimbo 2 tu, ziko nyimbo 7 mpaka sasa ambazo 5 zimeshatoka, 2 bado na 2 bado ziko studio. Kwa hiyo zitakapokamilika ndo albamu yote sasa nitairelease kwao. Sasa jamani, mzigo ndo huu hapa.
Tunamaliza huu mwaka ama?
No, if God wishes tutamaliza.
Okay. La kwako la mwisho tukuache. Unatuambia nini?
Mimi kuelekea siku hii ambayo leo ni tarehe 8 mwezi wa 3, wanawake tupendane, tuthaminiane, tuheshimiane, tufundishane, tulee watoto wetu katika maadili mema, kwa sababu unapomlea mtoto leo vizuri atakuja na yeye kulea watoto wengine. Kama utampa malezi mabaya, basi na yeye pia atakuja kuwapa malezi mabaya. Tanzania itaenda wapi? Tanzania bila sisi wanawake haitawezekana. Kwa hiyo wanawake tujipende, tujithamini, tujitunze, tujilinde, tufanye kazi kwa bidii. Fanya kazi mwanamke popote ulipo, haijalishi kazi za kiume fanya, za kike fanya, mradi mkono uende kinywani, upate riziki ya halali. Mimi nakupenda sana. Naitwa Isha Ramadhan, Queen of the Best Melody, rais wa wanawake kujitafutia, multipurpose. Kupitia kampeni ya East Africa Radio na Mthamini, nilikuwepo pale kwenye kipindi cha Planet Bongo na tuliahidi kutoa michango, mimi kama mimi, lakini nilisema kwamba niachieni kwa sababu nina timu zangu. Ninayo timu Mashauzi Classic, lakini pia nina vipenzi vya Isha ambao wote sasa wamejikusanya kwa pamoja, nikiwa na mimi pamoja na Mama Egi rafiki yangu, tumekusanya fedha. Kwa hiyo hatuwezi kumwacha nyuma mwanamke, kwa sababu bila kuwa msichana huwezi kuwa mwanamke. Lazima tumepitia, wote sisi tumepitia, na kitu ambacho kipo ni kwamba hata mimi na feel the way yule mtoto ana feel. Kwa hiyo na mimi pia nina mtoto na watoto wa kike nalea, kuna watoto nawasimamia, kwa hiyo ile hali naijua. Kwa hiyo haikuwa kitu kigeni kwangu, bali nilifurahia kwa kampeni hiyo, na naombea Baraka, wazidi kufanya vitu vizuri kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa sababu unapomsaidia mtoto wa kike umesaidia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama sisi, nikiwa ya makundi yote group zikiongozwa na mimi Queen of the Best Melody Madam, tumechangishana, tumepata kiasi cha fedha ambazo leo tumekuja kuzikabidhi hapa.
Wewe ulikitupa tayari, mwenzako kaokota, na aliyekiokota hodari kwa matumizi. Kwa ulivyonitesa mimi moyo uliumia, kwa kuwa sina nguvu kushindana na wewe, nikaapa mimi sitakuja pena tena, ukafanya kila njia mimi niumie.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na story nyingine leo bwana, yuko mtu mzima Manfongo, mwenyewe anajiita mfalme wa Kisingeli nchini Tanzania. Wapi msaga sumu? Bwana, leo Manfongo anatuambia kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kukwamisha ile collab yake ambayo alikuwa anategemea kuifanya na Mr Blue. Lakini leo amefunguka kwenye ENEWZ EastAfricaTV na kusema kwamba kitu kikubwa ambacho kilimfanya yeye akwame kutoa ile ngoma ni kwamba ni baada ya Mr Blue kutajwa na Mheshimiwa Paul Makonda kwenye ile list ya watu ambayo inawezekana kwa namna moja au nyingine wanashtakiwa au wanatuhumiwa kutumia madawa ya kulevya au wanajihusisha na madawa ya kulevya. So alivyoita Central ndio kitu ambacho kilimkwamisha Manfongo kutoa ile ngoma yake pamoja na Mr Blue. Leo tuko na Manfongo kwenye ENEWZ. Hebu muangalie hapo akiwa anafunguka zaidi, akiwa anatoa ya kwake ya moyoni, kilichomsikitisha zaidi ni kitu gani?
Kitu kimoja kutokana na kipindi kile Babiloni, nipiga interview nyingi sana kuhusu ngoma yangu na Babiloni. Sema sasa ikaja kutokea kitu kimoja. Baada mkuu wa mkoa, baada ya kumweka katika ratiba zile za watu wake ambao walikuwa wanahitaji wakaripoti. Kwa na mimi nikaona nitachelewa program zangu ambazo nilikuwa nimezipanga. Inabidi nitangulize mzigo wa fasta kwa sababu kwa kila mwaka waga natoa ngoma mbili. Nikaona inabidi nimfanyie mpango nitangulize ngoma mpya. Nikaitanguliza ngoma hii ili mradi watu wasinione Manifongo upo kimya. Nikaileta hii hapa safi tu na programu yake ishamalizika nini kila kitu. Kwa hiyo ile ngoma ipo na ile ngoma bado ipo, itabaki kuwa ngoma yetu na itakuja siku sio nyingi. Sema sio kwa sasa hivi kwa sababu ishapangiliwa na katika ratiba ipo na lazima itakuja tu.
Okay, bwana we, pengine vitu ambavyo vimekwamisha ni utaratibu wa mkuu wa mkoa huu.
Mkuu wa mkoa kipindi kile aliposema amemwita ndugu yangu Mr Blue akaripoti, na Blue hadi anaondoka anaenda Maskati, alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu, ile ngoma mimi najua kwamba na kipolo na wewe. Sema sasa mwisho wa siku kuna hii kazi imetokea na wewe unajua bwana familia inabidi kidogo wewe inakula. Kwa ngoja kwa niende nikapambane, nitarudi mdogo wangu tuje tufanye mambo vizuri. Mimi nikaona basi sawa ndugu yangu, nenda kapambane. Mwisho wa siku anaenda kule huku naye Makonda anamtaja, anasema katika ratiba yake watu wa kuripoti waje. Kwa hiyo nikaona da kamkubwa ishamtokea kama hivi, ngoja basi kwanza nimwache afuatilie na mambo yake na Makonda, alafu baadaye atapokaa vizuri kichwa chake kitapotulia ndo tutatoa vizuri mzigo, kwa sababu hatuwezi tukapeleka tu mradi bora iende, kwa sababu Watanzania wanataka kitu kizuri.
Safi tu, akijaribika kitu.
Safi tu.
Safi tu baba.
Ya, safi tu.
Oh yes, lakini pia tuliendelea kuongea na Manfongo kwenye ENEWZ EastAfricaTV na aliendelea kufungua kuhusu issue nzima ya yeye pamoja na manager yake ambaye anakwenda kwa jina la G Maker. Amesema kwamba sasa hivi G Maker hafanyi naye tena kazi kama manager wake, sasa hivi yeye anafanya kazi zake mwenyewe akiwa na yule manager wake wa zamani ambaye anakwenda kwa jina la Wiso. Lakini pia tulienda kumuuliza vipi kuhusu zile tetesi la yeye lile gari lake kuuzwa, imekuwaje kuwaje mpaka gari hilo likauzwa na nani ambaye alikuwa mmiliki halali wa gari hilo. So leo msikilize Manfongo, hainaga ushemeji, tunakulaga tu. Manfongo kwenye ENEWZ.
Jimeka tumemwacha kwa sababu Jimeka ana mambo yake na mimi nina mambo yangu. Kwa hiyo akasema bwana aliyopata kapata, alokosa kakosa. Kwa hiyo mimi nimeona sio mbaya, mimi ndo mwenye mziki wangu na mimi ndo Watanzania wanamtambua Manifongo anaimba Kisingeli. Kwa hiyo inabidi mimi mziki wangu nizidi kupeleka mbali zaidi. Kwa hiyo sio kwamba kuachana na Jimeka Manifongo nitashindwa kwenda international. Ninaweza kwenda international na mambo yakawa vizuri, kwa sababu hata ukiangalia kazi zangu Meka mimi kwangu hajawekeza. Meka alikopo ni mtu ambaye tulikopo tunaishi kama mtu na kaka yake. Umeona? Meka kwangu hajawekeza, ni vitu vidogo kwa sababu Hainaga Ushemeji imeenda kwa media za Bongo kwanza la kwanza ilikuwa zimepitisha ule mziki na wamependa. Na akasema mziki unakubalika, kwa nini tusiupe support mziki kwa mziki mkubwa? Kwa hiyo katika Hainaga Ushemeji katika production yake haijatumia hata hela. Sema Hainaga Ushemeji imelipa hela nyingi sana.
La kwanza ni watoe hofu wadau wangu, sababu katika mziki hatujayumba, katika mziki tupo vile vile. Goma jipya nimeliachia linaitwa Safi tu, umeona bwana. Na hata kama kugombana na management, sio kwamba management ndio ilikuwa inanitengeneza mimi. Management ilikuwa inanitengeneza kwa kupitia hela zangu mimi, la kwanza, kwa sababu mimi ninapopiga show ndio inachukuliwa hela show inanitengeneza mimi. Kwa mwisho wa siku sasa mimi nimekuja kubumburuka, nikaona hasa kama management inashindwa kuchukua hela kuwekeza kwangu, management inachukua kitu ambacho ninachokifanya mimi ndio inanitengeneza. Basi kama hivyo mimi mwenyewe naweza. Wasoiso umekalia nini? Au nimekalia kama vipi? Sikiliza mzee baba, kazi zinazokuja tunachukua tunajibrand wenyewe, kama ilikuwa na brandiwa kwa kutumia hela yangu, basi kama show zinazokuja nachukua najitengeneza, nitashindwa nini? Na kama tangia mara kwanza nilipotoka inanitengeneza hela yangu hadi katika hatua ilofika. Kwa hiyo la kwanza wadau wangu ni watoe off, tupo katika hali nzuri, japokuwa imeuzwa Alteza na gari yangu inaitwa Volkswagen new model, mgongo wa chura, nipo vizuri.
Kiwanja tumesikia tu umeshanunua kiwanja baba.
Nipo vizuri, kiwanja kipo, nimekichukua Kimara Saranga kule kama milioni 6.5 hivi. Ya maandikishano yapo nini, kila kitu kipo, na hadi sasa hivi kishaanza kusimama simama, kwa sababu tumeanza kuweka nguzo huku na huku, tuweke ukuta imradi watu wajue kwamba hapa ni kwa Manifongo.
Alright, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2017 bana, tunasherehekea ile siku ya wanawake duniani. Me, I'm so proud to be a woman. Sijui kwako wewe unajisikiaje, lakini bana sasa hivi ni time ya cheche. Na leo tuko na mwanadada Hadija Yusuf kwenye cheche. Tumeenda mtaani kwake, tumezungumza na watu ambao wanaishi karibu na mtaani kwake. Je, mwanadada huyu anaishije akiwa mtaani kwake? So leo tuko naye kwenye cheche.
Ajali mnosema ngao yangu ni Mwenyezi, si ajali mnosema ngao yangu ni Mwenyezi.
Kuwepo kwake hapa mtaani kumechangia mambo mengi tu, misaada midogo midogo ya kawaida tu kama binadamu, kusaidiana katika hali ya misiba, katika hali ya sherehe, tunakuwa naye pamoja kama watu wengine wanavyoishi na watu wengine.
Mimi nafahamu Hadija Yusuf kama jirani yangu. Tunaishi naye vizuri. Nilikuwa naomba atusaidie kama sisi wanawake wenzio hapa mtaani kuna wasichana wengi hawana shughuli yoyote, atusaidie kutunyanyua kimziki, aunde au hata kama kikundi hivi.
So mara nyingi tunapata hapa mafuriko, yeye ni maarufu, anaweza akatumia kuhamasisha watu ili waweze kutusaidia viongozi wengine, kwa sababu tunapata maji baada ya muda katika mtaa wetu hapa ikinyesha mvua.
Kuwepo kwake hapa mtaani hakuchangii kwengine kitu chochote zingine, kama labda tuseme labda atatoa msaada, sijui kama madiwani kana nini, hapana. Anaishi kama raia wengine tu wanavyoishi hapa mtaani.
Alitakiwa awe karibu na vijana kama alivyokuwa sasa hivi, na ikiwezekana awe na ukaribu zaidi ya hivyo mara mbili yake alivyokuwa sasa hivi.
Ashirikiane na watu vizuri mtaani kwa ajili ya kama alivyokuwa na fani yake, aitangaze fani yake kwa watu wengine pia, kwa sababu anaweza akakaa mtaani na watu wengine wakawa na fani kama yeye.
My name is Suzy. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. Kama unaona nywele zangu, yani love my hair is amazing. Oh my God. Nywele zangu zimekaa poa kabisa. My hair baby. Makeup yangu, kucha zangu, everything is perfect kabisa. Asante sana kwao. Ukitaka muonekano huu pia unaweza ukaupata pande za Timeless Salon ambayo inapatikana pande za Sinza Bamaga. Bila kusahau pia unapatikana katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko kwa jina moja tu la Timeless TZ. My name is Suzy baby. Picha zako na video za Halo 5 hakikisha unazituma kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye TV yako. Pia vigezo na masharti kuzingatiwa. Hakikisha unafanya mkono wako hivi, kama sio hivi basi hivi, afu then utakuwa umetisha sana kwenye ENEWZ EastAfricaTV. Eh bwana, mimi kama nimemaliza hivi eh. Hey, ile time ambayo ulikuwa unaisubiria kwa hamu, najua umetuma picha zako pamoja na video, ni hii hapa sasa hivi ambazo zote unaenda kuziona kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Alright, huyu hapa anaitwa Joshua Paulo kutoka pande za Singida, anamsalimia Elia Ntua akiwa Iguguno. Halo 5 kamalizia kwa kusema hivyo. Oh yes, huyu hapa anaitwa Athman Kitware Yuko na mdogo wake wa kuitwa Mjadani, anacheki ENEWZ Monday to Friday. Kamalizia kwa kusema hivyo, pia kamalizia kwa kusema hello five baby. Huyu hapa anaitwa Samia kutoka Gongo la Mboto, anapenda kuwasalimia bibi na babu yake wakiwa Kimara jijini Dar es Salaam, anawapenda sana. Hello five. Bwana, mimi ndo nimemaliza hivi naga makeke, tukutane tena kesho. Bye bye.